Idara ile ya mawasiliano na uhusiano ya TANESCO yote ivunjwe, wale watu waondolewe, wawekwe watu wapya, na tarehe 1 mwezi wa pili kuwe na msemaji mpya wa TANESCO ambaye kila siku iendayo kwa Mungu atakuwa anajitokeza hadharani na anazungumza na wateja wa shirika kuhusu nini kimetokea, nini kinaendelea, majawabu ya changamoto ni yapi, lini majawabu hayo yatafikiwa. Kwa hiyo hilo na lenyewe ni muhimu kwa sababu ukiuliza, wajua wasemaji wa vilabu vya mpira wanajulikana. Sijui msemaji wa kampuni ya bia anajulikana, lakini msemaji wa TANESCO ambao ndio shirika linamgusa karibu kila mwananchi, nyie mnamuonaga kwenye TV, haonekani, hasemi, anajificha nyuma ya mgongo wa waziri ndo aseme. Sasa sisi tutambadilisha. Tumeelekeza abadilishwe, tuweke mtu ambaye yeye sasa ndo atakuwa anayetoa maelezo anatoa maelezo kwa wateja kuhusu nini kinaendelea. Kwa hayo ndio maelekezo ambayo tumetoa leo kwa shirika letu la umeme TANESCO, na tutaendelea kuwasimamia kuhakikisha kwamba huduma inaimarika, umeme unafika kila pahala, na watu wanaotaka kuunganishiwa wanaunganishiwa kwa wakati, na panapotokea hitilafu basi taarifa zinatolewa na wapo watu wa kuulizwa moja kwa moja, sura zao zinaonekana, zinajulikana, taarifa zao zipo mkononi mwao wakati wote, kuhakikisha kwamba wateja wanaridhishwa na huduma za shirika. Sisi tuna imani na management ya shirika la TANESCO kwamba kazi hii wanaiweza. Ni wapya, wameingia miezi mitatu iliyopita. Tumesema tutawapa muda pamoja na bodi vile vile. Tutaipa muda wa kulibadilisha shirika hili. Mabadiliko yanayohitajika kwenye shirika ni makubwa mno sana, ya kimfumo, ya kimuundo, ya kiutamaduni wa kikazi, ili shirika hili liwe la huduma hasa. Moja ya mambo ambayo tunataka yafanyike ni kuwa na kituo cha call center, kuwa na namba moja nchi nzima ya bure kupiga kutoa taarifa. Majaribio yamefanyika Dar es Salaam, na wakati tunafanya kazi hiyo majaribio, tulikuwa tunarekodi simu zote za wateja wanaopiga kwenye ile namba kuelezea matatizo. Katika kipindi cha majaribio tumegundua shida iko wapi kuhusu huduma kwa wateja na uwezo wa watu wa TANESCO kutoa majibu sahihi kwa wateja. Kwa hiyo marekebisho yatafanyika na huduma hiyo ya call center itakuwepo nchi nzima hadi itakapofika mwezi wa 4. Kwa hiyo hayo ndio maneno yetu ya serikali kwa shirika la TANESCO. Asanteni. Yale mabaki ya watu walioomba kuunganishiwa umeme na hawajaunganishiwa umeme, basi itakapofika mwezi wa 6 wote wao wameunganishiwa umeme. Mpaka sasa hivi kuna wateja 80,000 ambao wamelipa na wanasubiri kuunganishiwa umeme. Kazi nzuri imefanyika kwa sababu mwezi Septemba wakati tunaingia walikuwa wateja 110,000 ambao walikuwa hawajaunganishiwa umeme. Tumejitahidi katika miezi hii michache tumewapunguza, wamefika 80,000. Tunataka kwamba vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya kuwaunganisha viagizwe haraka, mchakato wa manunuzi uishe haraka, ili mwezi wa 6 tuwe hatuna mtu ambaye amelipa tangu kitambo na anasubiri kuunganishiwa. La pili yake katika hiyo ni kwamba kuanzia mwezi wa 4 tunataka maombi ya kuunganishiwa umeme yafanyike kupitia mtandaoni. Kama ambavyo unaomba passport, unaingiza maelezo yako, ulipo na kila kitu, na unalipia umo umo, na wakati wote una uwezo wa kuchungulia maombi yako yamefikia wakati gani, ili kuondoa usumbufu na kuharakisha maombi ya kuunganishiwa umeme. Teknolojia inaruhusu jambo hilo kufanyika. Na la mwisho ni ile la kuhakikisha kwamba mfumo wa sasa wa luku katika kipindi cha miezi 18 tunaubadilisha. Badala ya kununua luku, kununua zile token umeme na kukimbia nayo nyumbani kwenda kubonyeza pale kuingiza, iwezekane ndani ya miezi 18 na miaka miwili kubadilisha mfumo wa luku ambapo unaweza kununua na hapo hapo dakika hiyo hiyo umeme wako, hela yako ikasoma kwenye mita. Teknolojia hiyo inawezekana, sehemu nyingine wanafanya hivyo. Kwenye ving'amuzi vya Azam na DStv tunafanya hivyo.
Haikubaliki kwamba kwenye luku ishindikane. Kwa hayo ndiyo maelekezo ambayo tumetoa leo kwa shirika letu la umeme TANESCO, na tutaendelea kuwasimamia kuhakikisha kwamba huduma inaimarika, umeme unafika kila pahala, na watu wanaotaka kuunganishiwa wanaunganishiwa kwa wakati, na panapotokea hitilafu basi taarifa zinatolewa na wapo watu wa kuulizwa moja kwa moja, sura zao zinaonekana, zinajulikana, taarifa zao zipo mkononi mwao wakati wote, kuhakikisha kwamba wateja wanaridhishwa na.
Tuna wateja 223,000 katika mkoa na maunganisho kwa nusu mwaka ni tumeshafikisha wateja 12,000. Sasa kuna ishu ya vishoka. Tatizo la vishoka ni la muda mrefu kiujumla, lakini nini TANESCO inafanya kukabiliana na hiyo changamoto? Tunakabiliana nalo swala la vishoka kwa kuendelea kuwapa elimu wananchi wasijaribu kudanganywa kwa vyovyote vile. Ukizungumzia kwa mkoa wetu wa Arusha, tumeweka spika pale nje inatoa elimu. Mteja akifika tu inampa taratibu za kuunganisha umeme.